Anajalia Mwenyezi Mungu, ushawishi niliokuwa nao, naamini kabisa nitaifanya hiyo kazi kwa uaminifu na nitahakikisha dunia inatambua fursa zote zilizokuwepo huku Lindi na Ruangwa. Kama timu zingine zilivyofuatiliwa zikapendwa, nitahakikisha naweka nguvu pia watu Namungo waifuatilie na waipende. Tukisema tunatangaza jezi zetu zinatoka, watu wazikimbilie. Mwenyezi Mungu kanipa kipawa, kanipa nguvu kusema chumvi sukari, watu wakasema kweli sukari. Baraka. Na mtu akilamba akiona mbona testi kama chumvi, naomba yeye ndio inaswaga. Sasa nguvu hiyo hiyo nitaitumia katika watu waone, kwa sababu timu yetu Namungo inafanya vizuri. Sio kama inabebwa hapa, inafanya vizuri. Kwa nitatumia kipawa hicho chanipa Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba naitangaza vyema Namungo, lakini pia fursa za uwekezaji hapa Lindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukamilisha zoezi hili la Ruangwa Marathon, tunafanya balaa pale kwenye stage la Wasafi Festival baadaye. Burudani zitakazofanyika kwenye tamasha au katika stage ile hazijawahi kufanyika, ni waahidi. Wasanii wamejipanga, tuko na wasanii wengi. Jana wengine walikuwa na shughuli kwanza za pre-activation, tulikuwa tuna party jana usiku wa KVIP. Wengine kidogo wameshindwa kufika hapa, lakini wako wamejipanga kwa balaa zito litakalofanyika pale baadaye. Na niwahakikishie kwamba burudani au performance nitayoifanya itabaki kuwa kumbukumbu ya milele katika hapa Ruangwa na Tanzania nzima. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana.
Piga makofi mengi sana. Mkurugenzi.